Kwa sasa ningependa kumpigia huyu shabiki ambaye tayari ametueleza mambo yake. Ni huyu jamaa ama kijana wa miaka 28 ambaye anasema angependa kupatanisha na mke wake wa miaka 29, na anasema amekuwa kwa ndoa for 1 year na alimpata na watoto wawili, walikosana 3 weeks ago akiwa anatoka nje ya ndoa, na pia anasema namtusi na kupatia wanaume simu waweze kumtusi. Kwa hivyo Oyugi, na kupigia simu sasa hivi kutoka Radio Jambo, utuambie mambo yako na tuone vile tunakusaidia.
Technical skills.
Kwa hivyo ningependa uweze kushika simu yetu ili tuzungumze,
Please enter your complete PIN number.
ili tuone vile tunashughulikia hii kesi. Hello?
Hello.
Oyugi, habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
Ulituma SMS ya patanisho.
Yeah.
Hebu zima radio hapo kando. Nasikia kuna kitu nalia hapo kando. Zima radio.
Nimetoka.
Zima radio tafadhali, si ati unatoka, zima.
Nimezima.
Umezima eh?
Yeah.
Kwa sababu ikiwa unajisikiza hapo kando hatutaelewana. Haya, hebu niambie nini ilitokea tafadhali.
Tulikuwa tumeishi na yeye na kuna wakati alikuwa anakunywa pombe na nilishamkataza. Na sasa baadaye nikitoka anatoka nyuma yangu anaenda kunywa. Sasa nikimuuliza ananiambia mimi ni mjinga, si nisimuulize hizo vitu. Sasa nimuuliza anataka aje? Juu kama mimi mwenyewe sikunywi pombe na nilishamkataza. Sasa hiyo hataki, ni mtu yenye akikufanyia makosa hataki umuulize kitu. Ukimuuliza kitu anakutusi, wewe ni mjinga. Sasa mimi nilikuwa namuuliza tu anataka aje, juu kama anafanya hizo vitu na mimi sitaki hizo vitu. Yeah.
Na unasema alikuja na watoto wawili.
Ako na watoto wawili wasichana.
Wewe ndio unashughulikia watoto?
Wakati hiyo nilikuwa nawashughulikia.
Niambie tu wewe ndio umekuwa ukiwashughulikia.
Yeah.
Okay. Na wewe, na kati ya wewe na yeye nani ana mapato zaidi?
Yeah. Tulikuwa tunafanya kazi yenye inafanana.
Kwa hivyo mlikuwa mnalipwa sawa. Okay. Na licha ya mwanamke kuwa na hizi tabia za pombe na nini, kwa nini unataka kurudiana na yeye?
Yeah.
Na amekudharau mpaka na kutusi, umesema mpaka na pia patia wanaume simu wa kutusi.
Wakati ameenda kukunywa hivyo juu nikimpigia nasikia kama ameshalewa. Sasa hiyo ndio anapeana wengine simu anitusi.
Ndio nakuuliza mwanamke kama
Na nikimuuliza wakati akirudi, mbona alikuwa anapeana simu, anasema si yeye.
Ndio maana nakuuliza Oyugi, mwanamke kama huyu ambaye umeona hizi tabia zake, mbona unataka kurudiana naye?
Yeah. Yeah. So unajua kuwa nini, kuwa kwa ndoa ni inakuwa kitu muhimu. Na sasa kama sasa nilikuwa nataka tu kujua kama tunaweza rudiana ama nijue tu venye anapanga sasa.
Na ndio maana nakuuliza Bwana Oyugi, nakuuliza mwanamke ambaye tayari umeona tabia zake, amekuja na mzigo watoto wawili, anakunywa pombe, anakutusi, anapatia wanaume wengine kutusi, mbona unataka kurudiana na yeye?
Yeah.
Hilo ndio swali ambalo nimekuuliza.
Yes.
Unampenda?
Kumpenda nilikuwa nampenda.
Na kwa nini unataka kurudiana na yeye licha ya mambo yote ambayo amekuonesha?
Unajua huwa mtu labda anaweza badilika juu labda anaweza badilika hizo tabia zake. Na kama yeye sasa kama hawezi badilika, yeye ndiye atasema yeye mwenyewe. Kama akiona yeye na sasa niangalie plan nyingine.
Bwana Oyugi, will I be wrong nikisema kwamba huenda ulikuwa unategemea huyu mwanamke?
Yes.
Ulikuwa unategemea huyu mwanamke?
Hapana, tulikuwa tunafanya kazi sisi sote.
Nani alikuwa analipa? Mlikuwa mnaishi kwa boma ama mlikuwa mnaishi kwa nyumba ya kupanga?
Tuko kwa nyumba ya kupanga.
Nani alikuwa analipa rent?
Ni mimi.
Are you sure ndugu yangu Bwana Oyugi?
Unajua nikimpigia na niambie mambo tofauti tutakosana. Nani alikuwa analipa rent?
Sasa
Niambie tu kweli.
mimi ndio nilikuwa nalipa rent.
Wewe ndio ulikuwa unalipa rent.
Sasa Na tangu tuachane na yeye sasa silipi hiyo rent.
Ulipi hiyo rent. Kwa hivyo bado uko kwa ile nyumba ambayo mlikuwa mnaishi pamoja.
Pia alibaki kwa hiyo nyumba.
Yeye alibaki kwa hiyo. Kwa hivyo wewe ndio ulitoka.
Mimi ndio nilitoka sasa.
Ulitoka ukaenda wapi?
Nikakuja kupanga nyumba huko side nyingine.
Kwa hivyo vile ulimwachia ile nyumba yeye endelea kulipa rent, eh?
Yeah. Sasa nilimwachia hiyo nyumba, mimi nikakuja kupanga nyumba nyingine.
Okay, na tangu aende mnawasiliana?
Saa zingine ananitumianga message.
Haya, hebu shikilia kidogo basi nimtafute tuone anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Sasa.
Haya, usikate simu tafadhali, eh?
Sawa.
Haya, dakika 2 hivi tutaweza kujua mwanadada anasemaje. Haya, ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa nani huyu? Anaitwa Frida. Ili tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your complete PIN number.
Sijaridhika vile huyu jamaa ananieleza eti yako anategemea huyu mwanadada, kwa sababu sielewi vile mwanadada amekuja na watoto wawili, anakutusi, anakunywa pombe, ameenda zake, alafu bado unasema unataka kurudiana na yeye. Eh? Wacha tusikie. Alafu yeye ndiye alihama kwa nyumba. Hello Frida.
Yes.
Habari ya asubuhi Frida.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Najua unashangaa nani anaongea na wewe, eh?
Eh.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Unajua Radio Jambo?
Eh.
Kuna shabiki wetu mmoja hapa anaitwa Charles Oyuga ametutumia SMS.
Eh.
Anatuambia mlikosana kidogo.
Eh.
Na anasema angependa kukuomba msamaha ili kama inawezekana kama mnaweza rudiana.
Alikutumia SMS turudiane.
Ametutumia SMS anasema kama mnaweza rudiana.
Kwa nini akanipeleka Radio Jambo?
Hebu muulize, yuko hapa. We Oyugi. Oyugi. Oyugi ako wapi Oyugi? Sasa aongei tena na yuko kwa line. Oyugi.
Yes.
Mbona uongei ndugu yangu?
Yeah, nakusikia.
Haya, ongea na mke wako.
Yeah.
Hello.
Yeah.
Unasema aje?
Hello.
Unasema aje nakusikia.
Nani ameweka radio kando? Oyugi, wewe ndio umeweka radio?
Hapana.
Mwambie asime radio, mimi sitaweka radio.
Oyugi, nilikwambia uzime hiyo radio. Unajua Badala kunisikiza ama kusikiza mke wako unasikiza radio.
Nimezima hiyo radio. Nimezima.
Wachana na radio. Haya, ongea na mke wako tafadhali.
Hello.
Hello.
Eh.
Ulikuwa unasema aje? Poa.
Sasa mimi nilikuwa nauliza tu vile tulikosana. Sasa nilikuwa nauliza tu venye unapanga kama tunaweza rudiana ama unapanga aje?
Nikuulize swali.
Yeah.
Uko Radio Jambo, umenipeleka Radio Jambo kufanya nini? Tulikosana ni sawa. Nini ilifanya tukosane?
Kukupeleka radio haina shida.
Hapana, mimi siwahi pelekwa Radio Jambo. Hiyo ni maneno ya kunipeleka Radio Jambo na utanipeleka kwenu nionekane na wazazi wenu kweli. Mimi utanipeleka kwenu uniao nipeleke kwenu kwa wazazi wenu nionekane. Eti unanipeleka Radio Jambo. Wewe ni wazimu ama uko sawa? Na kunipeleka Radio Jambo, hizo ma message zenye unanitumia kwa simu. Eti mara uliwini pesa, ukawini pesa. Asubuhi umetuma ingine, umetumia Patrick Wanyonyi pesa. Sasa hao wenye unasaidia hiyo pesa ni nini unasaidia? Ama unataka kunionyesha ndio nisikie uko na pesa? Ukisaidia mtu pesa hiyo ni yako, uliwini, umemtumia pesa, unanitumia message nione umemtumia pesa, kwani ni mimi ulitumia? Alafu eti umeenda Radio Jambo, unanitoa umeenda Radio Jambo kunipigia simu eti tuongee turudiane. Tutarudiana nini sasa? Na utanipeleka mimi sijulikani kwenu. Wewe unataka turudiane, tutarudiana kivipi unanipeleka Radio Jambo?
Sasa Radio Jambo si pabaya, hata kama ni kupeleka.
Already sio kitu tulikuwa tumekaa chini nikuulize, si eti ni kitu tumekaa chini tumeongea.
Haya.
Hauna watu wenu ungeniita basi tukae chini tuongee.
Sasa wewe shida yako wewe huwezi kuwekwa chini uongelezwe. Hiyo ndio shida yako.
Sasa uliniita na familia yenu kwenye unakaa kwa familia yenu watu yuko na wewe, uliniita. Tukakaa chini tukaongea tujue mwenye alikuwa na makosa. Already uko na makosa, unajua makosa yenye ulifanya. Nimekusimamia pikipiki kama garanta, umekifanya tumekosana, umeenda umepeleka pikipiki kwenu, umetoa turaka. Umezima masimu unatafuta upatikani. Mimi mwenyewe nikatafutwa kama garanta nikapatikana. Ningekosa kukutafuta? Ulikuwa unataka nifanye aje? Mimi niwekwe ndani wewe ukule raha, si ndio? Alafu unaanza kuniambia umenipeleka Radio Jambo. Tangu lini nipelekwe Radio Jambo?
Haya, sijasikia.
Ungeita tuko kwa familia yenu, huko hatu yuko na wewe. Ungeita hao hiyo familia yenu tukae chini.
Ngoja Frida. Frida, unasema Oyugi alichukua pikipiki akakuweka kama garanta.
Oyugi alichukua pikipiki nikamsimamia kama garanta.
Akapeleka pikipiki nyumbani.
Wakati tukikosana ameenda kwa shemeji yake amekaa hapo, akaenda akapeleka pikipiki kwao Sondu akatoa turaka. Na
Akatoa traka.
wakati alitoa turaka anatafuta kwa manamba yake amesima.
Mimi
Sasa garanta si ndiye anatafutwa.
Garanta ndio anatafutwa eh.
Mimi mwenyewe nikatafutwa na nikameki swa nimempata kwenye yako. Akashikwa akasema pikipiki kwenye iko, wakanipigia simu wakaniambia pikipiki yao wameishika Sondu kwenye alikuwa amepeleka. Nikamwambia in case anataka pikipiki atarudisha hiyo pesa yenye alikuwa nayo deni na atafute garanta mwingine, mimi siyuko hapo.
Na wacha nikuulize nani Frida. Wakati mlikuwa mnaishi pamoja, nani alikuwa anagharamia mahitaji pale nyumbani?
Mimi ndio nilikuwa nalipa nyumba, hata tumeishi na yeye miezi 2. Kukaa na mimi alikuja kwa nyumba yangu hapo kwa nyumba yake.
Oh, alikuja kwa nyumba yako.
Jamaa alikuja kwa nyumba yangu, alikuwa boyfriend yangu. Hata kama alikuwa anataka kunioa nikamwambia nipe time watoto wangu wafanye mtihani waende nyumba juu wanaenda kufanya ni nyumba sio na watoto wakubwa.
Oh. Oh, kwa hivyo ni kama ulikuwa umemfuga.
Unipe time mpaka Januari halafu nikupee majibu. Akakuja akatieka kwangu, ni miezi 2 amekaa kwangu, tumekosana na nyumba mimi ndio nilikuwa nalipa si yeye.
Okay.
Wakati kazi yake iliisha nikaanza kulipa nyumba. Mimi nimemsimamia pikipiki kama garanta, basi aendelee afanye kazi juana kazi. Jamaa amekifanya mwerefu.
Okay, kwa sababu nilikuwa nimemuuliza hiyo swali lakini akaniambia yeye ndiye alikuwa analipa, lakini vile alihama sasa wewe ndio unalipa hiyo nyumba, na anasema hiyo nyumba
Ajulikani. Oyugi alikuja kwangu tukakaa miezi 2. Mwezi wa kwanza ndiye alilipa pesa, akakuja akafutwa kazi. Nikaona wacha niendelee kulipa nyumba zile nilikuwa nalipa. Na alikuja kwa nyumba yangu, si eti alinioa, eti amenioa akanipeleka kwake. Alikuja tu kwenye ninaishi nyumba yangu.
Ah, okay. Na si ati mmeishi kwa mwaka mmoja pia. Alikuwa sababu anasema
Hapana, mwaka mmoja ni hiyo urafiki tulikuwa tunafanya kazi, lakini hata hiyo mwaka haijamaliza mwaka. Kukaa kwangu kwa nyumba yangu ni miezi 2.
miezi 2 tu. Okay. Kwa hivyo sasa Frida, msimamo wako ni gani? Kwa sababu yeye angependa muweze kurudiana. Itawezekana?
Sasa yeye chenye amefanya kwenye anakaa si eti anakaa kwake, si ako kwa sister yake. Wakati tulikosana akaenda kwa sister yake, mbona wataniita na hiyo sister yake na hiyo shemeji yake tukae chini tujue makosa kwenye ilikuwa.
Kwa hivyo yeye ajumuishe familia yake ili aje muongee.
Si ndio? Ambia hata mama yake anipigie simu tu, namba ya mama yake alinipeanga ni mteja, ningekuwa already nimepigia mama yake. Yeye ako na namba ya mama yake yenye inaingia. Mama yake already tulikuwa tunaongeanga na yeye na simu. Kuanzia hiyo wakati hatuongei na yeye. Vituko zenye amenifanyia kama amejificha kwa sister yake, hata saa hii anaendelea kuniandikia ma message.
Okay.
Sasa akiwini pesa hiyo ni yake amewini. Alafu ananitumia wale watu wenye amesaidia, nimesaidia mtu fulani 10,000, nimesaidia mtu fulani 3,000.
Oh, ni
Anamtumia pesa na ananitumia hiyo message.
kama anajaribu kujipendekeza kwako, kuonesha kwamba ako sawa na mambo kwa hivyo namuelewa.
Ndio hiyo.
Aya, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Anajipendekeza amewini pesa ndio nirudiane na yeye.
Oyugi.
yes.
Sasa wewe unasemaje? Kwa sababu Frida anasema wewe haujachukua jitihada ya kuleta familia yako, hata mama, wazazi, ili atambulike rasmi.
Sasa shida yenye ako nayo yeye akiwa na makosa hataki awekwe chini aulizwe makosa yake. Yeye wakati yote yeye ndiye anaona ako sawa. Sasa hata nikisema akuje tuongee, haizi kubali juu yeye ni mtu hajielewi akifanya makosa yake, anaona yeye ndiye ako sawa kila wakati.
Kwa nini mbona unasema hata kuja na hujajaribu? Si ujaribu uone kama hatakuja. Yeah.
Sijajaribu juu nimejua sasa, ndio maana sijajaribu.
Jaribu. Lakini sasa hivi anakuambia mbona haujaleta watu wa kwenyu ili muongee? Amekupatia challenge.
Kwa hivyo Bwana Oyugi, wewe fanya hivi, organize na watu wa kwenyu, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amesema wazi mbele ya mamilioni ya Wakenya kwamba mbona hujafanya hivyo. Kwa hivyo wewe ongea na watu wa kwenyu, alafu uambie Frida, ndio hii ulisema kwa Radio Jambo nilete watu wa kwenyu, ndio hao watu wa kwetu, ili muongee na muone kama mtarudiana.
Sijafanya hivyo.
Hiyo itakuwa sawa. Namaliza patanisho, time imeenda. Hiyo itakuwa sawa, utafanya hivyo.
Sasa yeye mwenyewe akikubali nitafanya.
Bwana Oyugi, utafanya hivyo.
Yes. Yes.
Kumbuka wewe ndio kichwa hapa. Si wewe ndio mwanamume?
Yes. Yes.
Sasa wewe unangojea ati mwanamke ndiye akuambie?
Juu nimejua tabia yake, ndio maana nasema aseme hivyo na nitafanya hivyo.
Hiyo tabia yake inaweza rudi chini ikiwa wewe utasimama kama mwanamume. Wewe mwenyewe ndio unaweza mrudisha hiyo tabia yake chini.
Huwa mtu anabadilika, mimi najuanga hivyo. Ndio.
Lakini wewe lazima usimame imara kama mwanaume, ndugu yangu, ambie bibi yangu, no, this is the way I am going to bring my parents, na tukae chini na tuongee, na mwanamke atanyenyekea. Lakini sasa wewe ukisema oh, unajua oh, ni mkali nini, kama ni mkali basi achana naye, tafuta yule ambaye si mkali.
Yes.
Unasikia hata yeye anasema yes.
Sijasema yeye ni mkali, lakini huwa mtu akifanya makosa anarudi chini. Unajua kitu kingine kuomba msamaha inakuanga kitu muhimu, hata kama makosa si yako, ni yule mwenye umejibu anarudi chini. Na sasa
Hiyo inaweza fanyika kama mnaweza elewana.
kama
Kwa hivyo Bwana Oyugi, mimi namaliza patanisho.
yes,
Hebu ambia Frida maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Tunaenda kwa habari za saa 3 tafadhali.
Hello Frida.
Yes.
Sasa mi nilikuwa nauliza tu kama unaweza fanya hivyo, tukae chini na tuongee.
Mimi sijakataa, nimekuambia ita watu wenu tukae chini tuongee, tujue mwenye alikuwa na makosa ni nani. Wacha kunipeleka patanisho kama hatujakaa chini. Watu wamekaa chini, kwani umeogopa kuita familia yenu? Umeogopa?
Sijaogopa.
Sioni na wacha kusema eti mimi nikikuwa makosa sitakangi kuulizwa. Nimekuuliza swali, makosa yenye ulifanya hukufanya kitu mzuri. Watu huwa wanakosana, lakini sio eti nikusimamie pikipiki uende uuze, halafu mimi niende kushikwa niwekwe ndani. Mimi utanipeleka kwenu, nijue kwenu, ningekufuata kwenu. Kama si hapo kwa semeji yako nilijua nikakufuata hapo, ningekutoa wapi? Si mimi ningekuwa ndani saa hii. Tungeenda kwetu tuuze shamba, tukuje kugharamia pikipiki. Na nimekusimamia, si eti ninajua, nimekusimamia kama rafiki. Juu kazi imeisha, wacha nikusimamie pikipiki. Hata kama tulikuwa tumekosana na unajua umeenda kwa sister yako, ungeenda kufanya vituko kama hizo. Baadaye umerudi umeniposti Facebook. Unaniposti Facebook, uniita mimi maraya. Hiyo nilifunga nikaassume. Baadaye hiyo imeisha, umeenda kuuza
Mimi sikuweka hiyo kitu.
hiyo kitu.
Hiyo wakati simu yangu ilikuwa imeharibika.
Tumechunguza wewe uliweka, tumeenda mpaka Safaricom, tumejua ni wewe.
Haya.
Wacha kukataa hiyo kitu, wasomi wameangalia wewe ndio ulikuwa umemfungulia akaunti yangu, unajua akaunti.
Haya. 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 Aya. Oyugi na Frida, mimi ningependa mpigiane simu muongee hata zaidi.
Yes.
Time imeisha, tunaingia kwa habari za saa 3. Na poleni sana, na wataka kila laheri, mzungumze na mmalize hayo mengine ambayo yamebaki. Sawa? Haya, asanteni sana. Sidhani kama hiyo ndoa inawezekana. Huyo Yugi, kwa maoni yangu tu, nafikiri kwamba alikuwa anategemea huyu mwanamke. Hiyo story ya pikipiki imedhibitisha kile ambacho nilikuwa na shuku. Na hata mwanadada amesema alikuja wapi? Kwa nyumba yake. Alafu akachukua pikipiki akaweka huyu mwanadada kama garanta, akaenda akatoa hii nini tracker. Hey. Sasa anataka kurudi tena kwa mwanadada. Na mwanadada pia ni mwanadada ambaye ni mkakamavu, amejisimamia, anajua. Anyway, msikilizaji, ikiwa umeona umesikiza kitofauti, waweza kutoa sauti yako. Kila mmoja anajua amefuatilia upatanisho kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ungependa kutoa ushauri ama kuizungumzia, namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.